Ndo ameniharibia sijui na nani.
Naam,
Tunazungumza nawe mteja wetu kutoka mkoa gani hapo ulipo Mister?
kutoka Kigoma.
Kutokea Kigoma, namba yako imeripotiwa na mteja mwenzio anaitwa Hadija Masawanga.
Ndiyo,
Yeye alikuwa anatuma pesa, kwa bahati mbaya amekosea namba moja, pesa ametuma kwenye namba yako inayoishia na 35.
ndiyo.
Ndiyo, na ametuma muda huu kipindi sisi hapa amepiga simu kwetu kuripoti. Natumaini message ya M-Pesa imeshafika na kiwango cha kuongezeka salio umekiona.
Hapana, bado haijafika.
Inawezekana uzito wa kimtandao, na sisi tunapojaribu kuangalia kwenye M-Pesa tunaona kuna balance ya pesa Mister.
Sawa, asante.
Kiusalama, na wewe pia ulikuwa umehifadhi pesa yako au ndio pesa aliyokosea mteja mwenzio? Tufanye reverse ama.
Na mimi nihifadhi fedha yangu humo.
Aha, sawa Mister. Basi tunaomba angalia message kwanza, uende kwenye uwanja wako wa message uweze kuangalia message ya pesa aliyokosea mteja mwenzio.
Sawa.
Sawa sawa, tutakupigia baada ya dakika moja ili tukupe maelekezo.
Asante.
Halo Mister. Mister.
Ndiyo.
Ndio Mister, umeweza kuangalia uwanja wako wa message na kuona message?
Nimeona.
Ndio Mister, umeona shilingi ngapi mteja mwenzio aliyokosea kufika kwako?
Naona ametuma shilingi ya 58,000 hapa.
Ni kweli kabisa, nakosea kutuma shilingi 58,000. Tulikuwa tunaomba uchukue kalamu na karatasi
Ndiyo.
tuweze kukutajia namba mteja mwenzio ili uweze kumrejeshea hapo shilingi 55,000 na utamkata shilingi 3,000 kwa ajili simama ya makato ili pesa yako iweze kuguswa Mister.
Sawa. Okay, au nitumie hii ambayo ameituma hapo. Maana naona kuna namba inaonyesha hapo.
Aha, sawa, maana tunavyowaga tunapenda kuwatajia ili tuwe na uhakika kabisa, maana tunavyokutajia ukiiandika na wewe unabidi utusomee tena.
Okay.
Ila kama hapo imeonyesha pia unaweza ukaiandika pembeni afu nikupigie baada ya dakika moja unisomee ili ni hakiki, maana tunaogopa usumbufu wa kukosea kosea.
Okay. Sawa.
Ndio. Kwa hiyo hapo utachagua moja, uchukue kalamu na karatasi nikutajie au utafanyaje bwana Mr. Deodatus?
Nishachukua hapo kalamu na karatasi, nitajie tu.
Sawa Mr. Deodatus, ngoja sasa nikutajie namba ya mteja mwenzio ili uweze kuiandika kiusalama zaidi.
Sawa ndugu.
Namba yake ni 0744
Sawa.
70
Sawa.
62
Ndiyo.
mwishoni 61.
61.
Ndiyo, naomba urudie kidogo kiusalama tuweze kuhakiki.
Ni 0744
Ndiyo.
70
Ndiyo.
62 61.
Sawa kabisa, jina lake litatokea Hadija Masawanga kama ilivyotokea hapo.
Sawa.
Sawa Mister, naomba umkate shilingi 3,000 na mrejeshee shilingi 55,000.
Asante.
Sawa, takaa kama dakika moja au mbili tutakupigia chochote tukiona kama bado tutakupigia ili tuulize tatizo ni nini. Tukiona tayari tutakupigia ili tuweze kukupa bonus ya vifurushi pamoja na MB pia.
Sawa, asante.
Sawa kaka, asante, naendelea kutumia Vodacom.
Asante, kazi njema.
Basi baada ya hapa nilichokifanya nikachukua hiyo message ambayo alikuwa ameniforwardia ya kuonesha kwamba nimepokea hela na salio langu ni kiasi hicho. Mimi nikarudisha ile message tena kwake yeye mwenyewe, na baada ya hapo hakunipigia tena. Basi wapenzi wasikilizaji, tuwe makini sana na mambo ya wizi wa kimitandao. Jamaa wapo kazini, wapo kazini wakati wote, wanabuni mbinu mpya namna gani tu wanaweza kukuibia fedha. Na kwa bahati mbaya zaidi, ile message ambayo alikuwa amenitumia kuonesha nimepokea hela ilikuwa imetumwa kwa namba kabisa ya mtu yani. Yani inaonyesha wazi kwamba kama mtu ameandika message nikakutumia, kwenye heading kule kuna namba ya mtu, haina ile kwa maana ya M-Pesa. Lakini cha ajabu pia ni kwamba huku kwenye salio ameniandikia nimepokea 58,000, salio langu 198,000, na wakati mimi akaunti yangu haikuwa na hela kabisa. Kwa hiyo unaona jinsi gani unavyokuwa na mbinu, kama unapoteza kidogo umakini utajikuta unaibiwa kirahisi. Asanteni sana, naomba tuendelee kujitahadharisha na mambo haya.